Hapo jana wananchi Young Africans walitinga kibabe hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kumtandika CBE kwa kumfyeka mabao 6-0 na aggregate ikawa 7-0 mara baada ya kumtandika bao 1-0 katika ardhi yake ya nyumbani. Kila mmoja kuna namna ambavyo ameutazama mchezo wa hapo jana. Hizi ni tano kuntu kutoka kwa mchambuzi Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 Young Africans akiibuka na ushindi huu wa mabao 6-0. Kuntu ya kwanza, top performance kutoka kwa Yanga leo. Wananchi wameshinda kwa swaga, wameshinda kwa staili yake, wameshinda kwa malengo na CBE kachezea 6G ya kibabe sana. Yes, Yanga wametinga hatua ya makundi CAF Champions League. Kuntu ya pili, baada ya kucheza na back 3 kwenye mechi mbili mfululizo, Gamondi karejea kwenye mfumo mama wa 4-2-3-1, Mkude na Mudathiri wakisimama mbele ya back 4 kama namba 6 wawili, kisha Chama na Maxi walikuwa na uhuru mkubwa wa kuinterchange kwenye eneo la namba 10. Kuntu ya tatu, to be honest, napenda sana transition ya Yanga pale ambapo wanapoteza mpira wanakuwa aggressive kurejesha umiliki, counter pressing, huku wakiwa na malengo ya kushambulia kwa haraka na kutumia mashimo ya wazi yaliyoachwa na timu pinzani. Goli la kwanza la Yanga, Pacome amefanya kila kitu kwa usahihi na kurejesha umiliki na goli likazaliwa. Kuntu ya nne, Shadrack Isaac Boka, what a player that is. Binafsi napenda kumuita the hybrid fullback, jamaa na kasi, ujuzi, nguvu na akili ya kufanya vitu vitokee. Mguu wake wa kushoto unapita sana na unapika sana nafasi. Anapenda sana kupiga V passes kwenye boksi pinzani. Msimu huu ataasisti sana. Kuntu ya tano, Gamondi na mashabiki wa Yanga wamefurahi kumuona Aziz Ki wa leo. Alikuwa shapu, maamuzi yake yalikuwa safi, pia ameonyesha njaa na ukatili wa juu sana. Goli 2 na assist 1, top top performance from the guy. Hizi ni tano kuntu, lakini kingine Hansrafael amemzungumzia Aziz Ki akasema kwamba nani alisema Aziz Ki kaisha? Nani alisema Mobetto kamkamua? Nani alisema Azizi hana furaha? Mwamba leo kaonyesha utofauti wake na wachezaji wengine baada ya kuweka goli 2 na asisti 1. Kama Yanga wanahitaji kuwa na msimu bora, basi wanamhitaji Aziz Ki akiwa fiti. Azizi anakupa ubunifu, magoli na ubongo. He knows how to win football matches. Lakini pia Hansrafael Mombeki akamzungumzia Mudathir Yahya Abbas ambaye pia alifunga goli, akasema mimi huwa napenda kumuita midfield dynamo, jamaa ana mapafu ya mbwa, muda wote anapanda na kushuka, up and down. Lazima tukubali coach Gamondi amempeleka next level. Sasa hivi ana impact kubwa sana kwenye maboksi yote mawili, hususan boksi la timu pinzani. Ile mikimbio yake ya mwisho inazalisha sana magoli. You know that. You know what? Muda ni silaha ya siri, secret weapon ambayo Yanga wanaitumia kuwauma wapinzani, alafu muda na DNA na goli la mama. Mechi 4 za kafu Yanga wamefunga goli 17. Kwa kifupi, goli la mama limewazawadia Yanga shilingi milioni 85. Inatosha Yanga mtamfirisi mama. Haya ndio mambo ambayo ameweza kuiandika Hansrafael Mombeki mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo. Young Africans akitinga makundi kibabe kwa kuweza kumtandika CBE mabao 6-0 na aggregate ikawa 7-0. EDOKUMWEMBE, mchambuzi wa kimichezo, pia kuna kitu yeye amekiandika. Alishuhudia mchezo akiwa uwanjani huko visiwani Zanzibar. Vitu ambavyo ameviandika, amemzungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Shadrack Isaac Boka. Amesema kwamba kwa upande wa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anasema kwamba miaka 26 baadaye, mwaka 1998 nikiwa top 5 form 5 pale Jitegemee, nilitembea kwenda uwanja wa Taifa kuiona Yanga wakiifunga kofia Ethiopia mabao 6-1 na kuelekea huko njia ya makundi CAF. Miaka 26 baadaye nilikuwepo uwanja Unguja wakati Yanga Wakiwachapa CBE ya Ethiopia na kwenda makundi. Yanga wanatimba na hapa katikati mpira uliomba, lakini kilichotokea leo ndicho ambacho kimestahili. Gepu ni kubwa sana kati ya Wahabeshi na ligi yetu. Yanga wana wachezaji alafu wana timu. Akaweza kumzungumzia pia Boka, akauliza huyu anaitwa Boka au Boda? Yanga badala ya kusajili mchezaji kule kushoto, wao wamesajili boda boda. Hii yote ni kutokana na kasi ambayo alionayo Boka, lakini sio kasi tu, sio mikimbio ambayo haina faida. Boka anakupa mikimbio ambayo inaleta impact katika kikosi chake. Boka anakupa mikimbio ambayo inaenda kuzalisha magoli kunako kikosi chake. Haya ndo mambo ambayo yamejitokeza katika mchezo hapo jana, na kila mmoja amekuwa na tathmini yake katika huo mchezo kwa namna ambavyo aliweza kuzitazama dakika 90 za mchezo. Tujuze kwa upande wako namna ambavyo umeweza kuzitazama dakika 90 za mchezo. Tathmini yako ni ipi? Nani mchezaji ambaye amekufurahisha kwa jana kwa performance ya Yanga ya kuibuka na ushindi wa mabao 6-0, magoli ambayo yaliweza kufungwa na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, bila kusahau Clement Mzize Clementino, bila kusahau Stephane Aziz Ki akitupia kamba mbili kunako huo mchezo. Mudathir Yahya basi pia akiingia kambani, Duke Abuya akiingia kambani na lile bao la Mudathir Yahya basi pia akifanikiwa kuingia kambani katika huo mchezo, magoli matano akifungwa dakika 45 za kipindi cha pili na goli moja likifungwa dakika 45 za kipindi cha kwanza na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ndani ya dakika 36 na bao kufunguliwa katika dakika 46 kipindi cha pili ndo Clement Mzize akafanikiwa kufunga na mengine iliyobakia ni historia. Dakika za jioni kabisa takriban mabao matatu yakaweza kuzalishwa katika mchezo huo, kitu ambacho kilistajabisha wengi. Nafikiri hata kwa namna mchezo ulivyokuwa unaenda hakuna ambaye alitarajia mambo yatageuka kwa upande huo, na milioni 30 ya goli la mama likatua katika viunga vya Jangwani kwa Young Africans, na jumla katika michezo minne ambayo wamecheza milioni 85 zikitua kunako viunga vya Jangwani vya goli la mama. Mambo yako hivyo vizuri. Ni kusitu mtazamaji wa Mtanange TV, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuendelea kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Ni kusitu uendelee kutufuatilia na uendelee kubaki na Mtanange TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.